Anasema na mkewe amejiweka tayari.
Amina.
Kwa hiyo wewe inabidi ujiweke tayari kwa kuacha ulimwengu.
Kweli Bwana.
Tunasikia katika Yakobo 4:4, aliyependa ulimwengu kumpenda Kristo kumo ndani yake.
Ni kweli. Amina.
Ukipenda ulimwengu basi kumpenda Kristo kumo ndani yake. Angalia maisha yako, angalia shauku zako, angalia nia zako. Kuna mtu amekaa hapa anatamani sana kuvaa kidini, wewe ni mlimwengu.
Hiyo ni kweli.
Anatamani sana kuvaa mipasuo, wewe ni mlimwengu. Mwanaume baba mwenye watoto anatamani kuonyesha boksa, ana roho ya ushoga. Roho ya ushoga ni roho ya Sodoma. Wewe unangoja moto kama Sodoma. Baba na watoto unatamanije kuonyesha boksa? Huna hata nidhamu na usisogee kanisa. Sisi sio wafanyabiashara, sisi ni wana na binti za Yesu Kristo,
Kabisa Bwana.
wana na binti za Mungu.
Amen.
Sisi ni wana na binti za Mungu, tunataka uchaji.
Hiyo ni kweli.
Yesu amekuja kuchukua kanisa lisilo na doa wala waa. Ndio sisi hao.
Amina.
Ukiona unapenda lipstick, unapenda lip shine, unapenda kusuka suka mitindo ya kilimwengu, wewe una mapepo ya kilimwengu, una roho mambo leo.
Ni kweli.
Sasa ni yapi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema hapana 53 za mwana-kondoo. Na hiyo tunajua kwamba kutakuwa na bibi harusi na kutakuwa na karamu ya harusi iliyoandaliwa mbinguni. Na hii karamu ya harusi itokee kwa vitu vitatu. Cha kwanza, Injili. Hii Injili inahubiriwa itawafanya wateule waliomaanisha wajazwe nguvu za kimbinguni. Wakijazwa nguvu za kimbinguni, sauti ya malaika mkuu itakuwa ndani yao, wataanza kuishi bila control yao, watasema, wataenda hata sehemu zilizo wazi. Ufunuo unawajia hapa, amelala fulani, wanamtaja kwa jina fulani, amka kwa jina la Yesu, anaamka. Fulani amka kwa jina la Yesu Kristo, wanaamka. Huo ni wakati wa sauti ya malaika mkuu ndani ya bibi harusi. Baadaye itakuja parapanda ikipiga Yesu akituita tukutane naye hewani kwa ajili ya kwenda kwenye fungate kati ya bibi harusi duniani na bwana harusi mbinguni. Itatandazwa meza moja ndefu, wateule watakaa kule miaka 3.5, wakati dunia ipo kwenye dhiki kuu, wanakula kipigo, wanakula kibinyo, wanakula mateso mpaka wanajuta kuzaliwa.
Kweli Bwana. Kweli. Amina.
Baada ya hapo mbingu na nchi inalipuliwa kwa moto yote, piga fire. Haleluya!
Amina.
Dunia imepata batizo tatu, inatakiwa kupata batizo tatu, imepata mbili, bado moja.
Ni kweli. Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Dunia ilibatizwa kipindi cha Nuhu, yote ilimezwa kwenye maji.
Amen.
Dunia ilipata ubatizo wa maji mengi kipindi cha Nuhu, yote ilizama kwenye maji.
Amina. Kabisa Bwana.
Haleluya!
Amina.
Dunia ikapokea utakaso kupitia damu ya Yesu Kristo. Yesu alisulubiwa katika mti akiupatanisha ulimwengu ulioanguka na Mungu wa mbinguni, akaitakasa dunia kwa damu yake takatifu.
Amina Bwana.
Kinakuja kitu cha tatu, ubatizo wa moto.
Kweli Bwana.
Holy Ghost fire itachoma dhambi zote duniani, zote. Hakuna mwenye dhambi atakayebaki, awe mchungaji, awe shemasi, awe askofu, awe mchungaji mkuu, awe nani wa nani, atapigwa fire na dhambi zake na atashuka chini.
Kweli Bwana.
Soma katika Malaki 4 inasema watakatifu watakuwa kama ndama wakikanyaga majivu ya waovu, maana moto utakuwa umewateketeza.
Kweli.
Na ukisoma katika Petro wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 7, mbingu na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto, zikilindwa hata itimie hiyo siku.
Kweli.
Kwa hiyo usipende dunia inaenda kuchomwa, inaenda kuangamia.
Amina.
Mpende Yesu, yeye ni uzima wa milele.
Amina.
Anayempenda Yesu ana uzima, anayempenda Yesu ana kweli, anayempenda Yesu ana njia ya kwenda mbinguni.
Ndiyo Bwana. Amen.
Yohana 14:6, Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo kweli, Yesu ndiyo uzima. Kaa pendana na Mungu ufike, acha kudanganywa.
Kweli Bwana. Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
Huo ubatizo wa moto, wakati unapata ubatizo wa moto, bibi harusi yuko mbinguni katika sherehe angani. Baada ya dunia kuteketezwa, baada ya dunia kuteketezwa, dunia nzima itateketezwa kwenye moto yote.
Kweli.
Alafu baadaye Mungu atachipusha tena nchi mpya ambayo itakuwa hakuna jangwa. Alafu ataleta tena viumbe wapya.
Amina.
Hapo ndipo kutakuwa na Miaka 1000 kuishi duniani, hiyo inaitwa millennium. Miaka 1000 bila kuumwa, ukila na kunywa, miaka 1000 unahesabu, yaani umepiga raha miaka 300. Unamsaidia mwaka wa ngapi? 300 bado 700, bado 700. Wakati wenye dhambi watakuwa wanakula huko moto, wanalia, wanaogelea kwenye moto, unalia maka kwenye moto watakuwa vizuri, ukigusa kichwa cha muhindi, ukigusa kichwa mzungu mzee, amtafuta nani, utazungua kule kwenye moto mpaka ujue vizuri dhambi ni mbaya,
Hiyo ni kweli. Amina.
dhambi ni mbaya.
Kweli Bwana.
Ala anasema utamtafuta kati ameshaenda mbinguni. Inabidi akaze mwendo, funga buti. Jina la Bwana libarikiwe. Maana leo Wakristo watu wakiwaona kidogo anakasirika na kuazika. Eti anachukia why? Potelea kwa shetani, sisi tunaenda mbinguni. Na tutaona, tutahubiri.
Kweli. Amina.
Imesema karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Yes.
Hiyo ni Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2.
Amina.
Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Unaanza kukimbia maonyo, nenda kumkumbatia shetani. Hapo unajiita na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu gani ulio naye? Oh, una mapepo. Roho Mtakatifu anabaki kwenye neno.
Hiyo ni kweli.
Na anabaki kwenye neno daima.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Mkristo halisi sio mwoga. Na Biblia inasema Mkristo akimbii katika vita vyote, si kweli?
Ni kweli.
Azma vita vitokee kanisani ataomba, hapa ndio niliaminia.
Amina na amina.
Mimi niliamini hapa sijamoka na sing'oki.
Ni kweli Bwana.
Ning'oke niende wapi? Shetani tutapambana mpaka anyoshe mikono yeye, sio mimi.
Ni kweli. Amina.
Yaani mimi nimkimbie shetani, mimi nimkimbie shetani mimi. Nitakuwa nimemdharau sana Mungu. Nimkimbie shetani, nitakuwa nimemdharau sana Mungu.
Hiyo ni kweli.
Mkuu ni aliye ndani yako na ndani yangu kuliko aliye katika ulimwengu.
Amina. Saidie.
Yaani aliye ndani yako na aliye ndani ya mchawi, aliye ndani yako ni mkuu, huna haja ya kuogopa
Amina. Amina Bwana Yesu.
wala kuwazawaza. Na kama unamfahamu mchawi, jiandae siku nyingi utamsiku, si nyingi utamzika.
Ni kweli.
Kama unamfahamu siku nyingi, si nyingi ataingia damu. Sisi tunaelekea wapi? Mbinguni. Tunangoja nini?
Mbinguni.
Unyakuo. Wachawi wanaelekea wapi?
Amina na amina.
Damu.
Damu.
Kesho kutwa tunaishia.
Amina.
Usishangae majivuno yake, kiburi chake. Daudi alisema nilimuona asiye haki ametanua, ameenea kama mwerezi wa Lebanoni. Kuja kuangalia hayupo.
Kweli.
Waangalie matajiri hawa. Mmoja alikuwa na ligorofa likubwa pale, baadaye akaja ligorofa jingine likubwa pale Sanawari, baadaye akaja ligorofa jingine, akana magorofa na majumba ya kifahari mengi makubwa huko Usa, afu akaishia akayaacha yote. Kama mwerezi wa Lebanoni akakatika mara kama moto wa mibani, akazima.
Hiyo ni kweli. Amen. Kweli.
Kwa hiyo wewe angalia, wachawi wangapi kijijini kwenu hawako tena leo?
Kabisa ni wengi.
Wangapi hawako?
Wengi.
Unaowafahamu hapo walikuwa wanatisha mji wako wapi?
Hamna.
Yuko tajiri mmoja mchawi wa Kibosho alifia kwenye gari lake mpaka akaoza, ndio hata anamtafuta ndugu yake nani fulani hapo.
Ni kweli kabisa.
Watu wanakufa tu, lakini sisi tunaishi.
Hiyo ni kweli.
Haleluya!
Amina.
Wanatibiwa India na Ujerumani, sisi tunawazidi, tunatibiwa mbinguni. Haleluya! Yesu Kristo na ashukuriwe. Tuko hapa, zinatumwa shato za kutupeleka mbinguni, alafu sisi malaika wanatuma kuja kutuhudumia. Madaktari, daktari mkuu anatuma malaika kuja kutulinda na kutupetipeti. Sisi tuna uzima, sio wa mwili tu, na uzima wa milele pia. Haleluya!
Amen. Glory. Amen.
Rafiki, acha dhambi, utapotea.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema nasi tunajua kwamba wale watakaofanyiza bibi harusi watakuwa ndio kanisa lake, nao wataonekana mbele zake bila waa wala kunyanzi. Nao wana nyenzo duniani sasa za kujifanya tayari. Tuna nyenzo za kujifanya tayari, tuna nyenzo ya kutufanya tayari.
Amina.
Nyenzo hiyo ni nini? Biblia. Nyenzo hiyo ni nini?
Amina.
Ujumbe. Hizo ndio nyenzo za kutufanya sisi tayari.
Kweli Bwana. Amina.
Pale 53 wa Mwana Kondoo inasema tuna nyenzo za kutufanya sisi tayari.
Amina.
Ukiangalia hiyo ilisema amejifanya tayari. Wengi pale 54, Wengi sana husema kama Mungu atamuondoa roho huyu mchafu kutoka kwangu, kuacha kunywa pombe ama kuacha kucheza kamari ama kuacha kusema uongo ama kuacha kuiba, kuzini, kusema uongo, kusengenya, nitamtumikia. Lakini hilo ni juu yako.
Hiyo ni kweli Bwana.
Ujumbe ni juu yako.
Amina.
Hainabidi aache uzinzi ni wewe, inabidi aache usengenyaji ni wewe, inabidi uache wewe unangoja Mungu aje kuachia usengenyaji, wewe ujijiza kuacha.
Ni kweli kabisa.
Funga mdomo usiongee tena kuanzia leo kama utakuwa hujaacha.
Amina kabisa.
Wewe ujijiza ya kuacha kuvaa sketi. Simama kama itajivua yenyewe. Acha uzinzi.
Amina na amina.
Unajua kuacha uongo, funga mdomo kama Mungu atajisema automatically.
Amina na amina.
Ujijiza kuacha kutamani, geuza kichwa kama kitajigeuza chenye automatically.
Kabisa.
Wewe inabidi ujiweke tayari.
Amina. Kweli Bwana.
Maandiko yanasema, lakini hiyo ni juu yako. Unaona, inakupasa kufanya jambo fulani pia.
Kweli.
Wale washindao watarithi vitu vyote. Wale washindao, una nguvu za kufanya hivyo, bali inakupasa kuwa tayari kuiweka chini. Unaona, amejifanya tayari. Ninapenda hilo, ninapenda neno hilo, amejifanya tayari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaona maandiko yanavyosema, amejifanya tayari, hilo ni juu yako. Unaona, 56. Mungu asingeweza kutusukuma kupita kwenye bomba dogo, atuvute, atutoe upande wa pili, alafu aseme heri yeye ashindaye. Uko na jambo lolote la kushinda. Yaani Yesu atuvushe kwenye dhambi. Tunataka leo pisha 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 pita ile jaribu hiyo, pisha pita ile jaribu, hapo tunatokea mbinguni. Alafu sema tumeshinda. Tumeshinda wapi? Lazima upigwe njaa.
Kabisa.
Nataka niwasomee Kristo anasemaje. Haleluya.
Amina.
Mnaipenda hiyo? Semeni amina.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hivi katika Wafilipi 3 mstari wa 10, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering.
Amina.
Ili nimjue yeye na uweza, nguvu za kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake. Lazima ushiriki mateso. Mume akuache afu kae hata miaka 10 bila kuingia katika jaribu la ngono, wewe umeshinda. So mume amekuacha leo ikiwa utafuta coverage, wewe ni mzinzi. Haleluya. Jamani, semeni amina basi, si kweli? Hizo vitu ni uongo, hiyo ni amina. Ndio maana umejiweka tayari, maana unatafuta nguvu za kushinda. Binti una miaka 10, mwaka mmoja unawaka tamaa kuliko kawaida. Unasema sifanyi mpaka unakuja kuolewa miaka 30. Hiyo ndio ashindaye. So unabaki macho juu juu tu. Macho juu juu. Utafikiri kameramani, hakuna hiyo kitu. Hakuna hiyo habari. Wewe kazi yako ni kuzama magotini. Alikuwa mwenzako Ana alikaa akiwa binti mdogo mpaka miaka 80 na kitu, 84 yuko kanisani anasali tu. Unastahili Bwana Yesu na kutukuza Bwana Yesu. Ana na Simon, Simon amekaa pembeni. Ana anamuona Simon wala mtamani. Simon yeye, oh Baba, nakutukuza. Ulisema anakuja Masia, atakuja kuona Masia. Simon akaja akiwa kipofu, akaletewa Yesu, akasema huyu hapa, oh Bwana, macho yako yamemwona mtakatifu wa Mungu, sasa ruhusu aende akapumzike. Yalienda kufungukiwa kwa kumwona Yesu, watu wanayemtafuta Mungu wa nguvu zote. Na kwa vile ungejua Mungu aliyetuandalia mbinguni, usingecheza hata hii dunia. Ukisoma katika Yohana 14, ukisoma katika Yohana 14 anasema mstari wa kwanza, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Yaani mansions, kuna majumba mengi ya kifalme. Mansions ni makasri ya kifalme. Mansions kama ile eneo la Malkia wa Uingereza ile anaokaa King George sasa hivi, sijui King nani, sijui King Charles, sijui King nani, King Shetani. Wanaokaa wanajua wenyewe sijui ni King nani. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaokaa kina King, basi unakuwa na eneo lako wewe la kujidai kule mbinguni kubwa, kasri peke yako unawekwa